Tunapouzungumza ulimwengu wa ndoto jamanini, tunawagawa binadamu katika mafungu manne. Pakizungumzwa tu ulimwengu wa ndoto, binadamu wanagawanywa kwenda katika mafungu manne. Fungu la kwanza, wapo watu ambao hawaoti kabisa maisha yao, na hao wanalalamika sana, shekhe, mimi hata nifanye nini mimi sioti. Wewe si kwamba hauoti bure bure, ndoto zako zimefungwa, na yawezekana waliozifunga ni wachawi, na kama si wachawi, mashaitani wa kijini wamefunga ndoto zako. Kwa kawaida mchawi anapokufanyia sihiri, anapokufanyia uchawi, anajua wewe ukilala utaota, wewe huenda ukamuona. Sasa yeye anazifunga zile ndoto, kwa hiyo unakuwa huoni kabisa. Kwa hiyo atatasarraf katika mwili wako namna atakavyo, kwa sababu wewe huoti wala huwezi kumuona, kwa sababu ndoto ni bishara kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaonyeshwa jambo zuri, ufanye harakati ya kuliendea hilo jambo zuri, na yawezekana unaonyeshwa baya ulilofanyiwa, ufanye harakati ya kuliepuka hilo baya. Sasa wachawi ni waoga sana, hawamruhusu mtu aote, wanafunga zile ndoto. Kwa hiyo unakuwa gizani. Kwa hiyo kundi la kwanza, wapo watu ambao hawaoti kabisa kabisa kabisa. Lakini kundi la pili, wapo watu ambao wanaota, ikifika asubuhi wamesahau kile walichokiota. Hawa wanasahaulishwa hawa, si kwamba wanasahau tu. Maanake ikitokea akaota huyu bwana lazima asahau, na anayetumiwa kukusahaulisheni nyinyi ni sheitani wa kijini. Ndio maana Allah anasema wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, aliyenifanya mimi, aliyenisahaulisha mimi kukumbuka ni shetani. Maneno ya Allah, shetani anaweza kutumika akakusahaulisha wewe. Unakumbuka tu kwamba nimeota, lakini kile ulichokiota umekisahau, huwezi kukihadithia. Hilo ni kundi la pili la watu katika ulimwengu wa ndoto. Lakini kundi la tatu, wapo wanaoota mambo mazuri, yeye mwenyewe anatamani ile ndoto iendelee, na kama atatokea mtu kumkatisha, unaweza ukatokea ugomvi. Namna ambavyo anapata raha akiwa kwenye ndoto, anaota ndoto nzuri, ndoto zenye kuvutia, na panapokucha asubuhi anaikumbuka ile ndoto, na anapokwenda kwa shehe kuomba tafsiri, ndoto hiyo inakuwa haina kinyume chake. Yaani kama ilivyootwa kuwa ni ndoto nzuri, na ndivyo tafsiri yake inavyokuwa, haina kinyume chake. Maana kuna ndoto zingine zinaitwa taawilu ru'ya bidhidiha, ndoto inatafsiriwa kinyume chake. Unaweza ukaota ndoto nzuri, kumbe kinyume chake ni mbaya. Sasa huyu anakwenda kwa shehe na anapewa tafsiri kama namna ilivyomtia raha ile ndoto. Ni ndoto yenye kubashiri mafanikio, huenda kwenye afya yake, au katika milango yake ya mali, au katika biashara zake, au kwenye ndoa yake, au kwenye kazi zake, au kwenye ahadi zake. Inabashiri mafanikio, lakini anakaa kuyangojea mafanikio hayo. Mwaka unakatika, wa pili unaisha, wa tatu, miaka nenda rudi, hayaoni yale mafanikio aliyoyaona kupitia ndoto, hayaoni kabisa. Huyu naye anahitaji kusaidiwa. Kuna nini sasa hapa? Kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani vinavyomzuia yeye kuyafikia mafanikio aliyoyaona kupitia ndoto, anazuiliwa. Kundi la tatu hilo. Lakini kundi la nne, wapo watu wanaoota ndoto mbaya, na panakucha asubuhi anakumbuka hiyo ndoto, na anapokwenda kwa shehe kumhadithia, shehe anampa tafsiri yenye kubashiri mambo mabaya, na kweli huenda mabaya yale yakamfika, lakini hajui afanye nini kuyaepuka yale mabaya, hajui. Ndio maana tunaleta sasa hii dua, tuondoe vipingamizi vinavyokuzuia kuyafikia mazuri, na tuondoshe hayo mabalaa uliyoyaona kupitia ndoto. Tuzifungue ndoto zako, turejeshe kumbukumbu ya ndoto zako. Ndiyo dua hii ya khawasi ya ndoto inayokwenda kufanyika tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka wa 2026.